Na joint operation
Oh, by the way, DCI.
National Bureaus na DCI.
By the way, mboka ni mingi, DCI ndio shida.
Yeah.
Sasa DCI wa mtaa sijui rada itakuwa ni gani.
But wamepiga operation kali.
Unukia crime.
Kuna jina imepewa hiyo operation, tutakuwa tunaisunda hapo mcheki. So kuna walianza wapi? Lang'ata, right? Kuna boy ameshikwa Lang'ata, 32 year old. Huyu ni youth man less sana. So akiwa na counterfeit dollars amounting to 4 million shillings, yeah.
Shit, shillings.
So amewekwa ndani pia
By the way, nikuulize hizo mtu usafisha aje sasa?
hizo dollars.
Eh.
Sijui
Shillings naweza enda enda wapi wapi?
alikuwa amepangaje, sijui alikuwa amepanga kwa wachezaji
Ama ni ile locally msee akipata msee anataka dollars. But ni watu wangapi nitapata wanataka dollars?
noma.
Ni noma. Juu msee mwenye anataka dollars, that means niko na shillings nitachange kwa bank.
Yeah, exactly.
Hizi fake mnapelekanga wapi? Pale ushindo sana. Unapata wameprint do mob. Anyway, boy amebambo na 4M yake safi.
Yeah.
Manze hiyo ni tricky. But hata nitengeneze do ya Kenya.
Yeah.
Hivi nikutengeneza nitengeneze ya Kenya. Nikishika hata mimi nasema sijui nilipewa mali.
Yeah.
Lakini hii
But naweza kuwa mingi pia ikuwe jo, hey, nani alikupatia hii pesa mob hivyo 4M mtasema ulipewa mali hata yeah.
Ya huwezi. Kuna ile yenye huwezi ati useme ulipewa mahali. Lakini hii ati ni dhao moja dhao mbili unaweza.
Yeah, unaweza sema hiyo hakuna mse atakuuliza, hakuna mse
Lakini utoke na 4M to notice leo uko na fake kesho zibuda kuja hapa.
yeah.
Umekuwa ukitucheza. But then unajua hiyo ni una buy kitu unapewa change. So unajua hiyo ina value, hii change ndio iko na value.
Yeah.
Ndivyo pole pole. Na hiyo hata ni do fake inaanza kucirculate sasa.
Yeah.
Sasa hata ile test ati msee unaikunja unaiweka hapa inuki. Hayo unashindwa hizi haziinuki. Ingine, hey, huyu msee anatucheza hapa na do fake.
Yeah.
Operation ya pili wakadone nini?
Operation ya pili wameintercept truck hapo, lori fulani ilikuwa inatoka Mombasa en route to Nairobi. So after kuipiga search wakapata 9.5 sacks filled with the banki, estimated 17 million. So ikabaki Kadere na lori wameingia Mariakani police station, wakiendelea kupiga research.
Aje by the way.
So nikakuwa nikijiuliza, I think recently pia tumepiga story ya mother fulani Obimo, si ndio? Alikuwa pia na hizo nani, like wase wengi sana tukianza even this month, last month, the whole of this year, like every year unasikia bangi ya millions of money imeshikwa.
It's almost every week.
Inaendanga wapi?
By the way, inaendanga wapi? Hiyo bangi yote mwezi wa mko na store kubwa hivi. Mnapelekanga wapi hiyo bangi?
Na hiyo estimation ya bei quick fast hivyo inakaa ni bizo wamepiga piga sana, wanajua wanaweza sema hii actually walikuwa wamesema street value, estimated street value.
Mnatoanga wapi? Ah, vile hadi ukiangalia tu na macho ni 17M.
Tuseme wanauzanga tu na hiyo street value.
So nyinyi unajua hadi street value in ai ai. Akubadilisha hii pia kuna ule alikuwa nani wa Nakuru. Sijui alikuwa nani wa Nakuru. Kuna siku ameshika bangi alafu anaiguza.
Aha.
Eh, hii ni Ethiopia. Hata watu wako like buda umejuaje hii ni Ethiopia?
Walai.
Oh, mzee baadaye sijui alikuwa na anajua.
Anajua.
Baadaye hii kitu hivi inakuanga worth hivi hii do yote. Mbona tusikubali?
So exactly, and
Tu legalize. Yeah. Sasa ikuwe hatujifichi.
for commercial purpose.
Kumashake, yeah. Kuna mashake zinapanda
Commercial purpose. Kama ina vile Wajackoyah alikuwa na anapiga hiyo manifesto yake, kama hii kitu inaweza tengeneza that millions, hata tuache kupanda mahindi, right?
pia, hiyo amount of ya dough. Yeah. Na kutoka saizi mi ni bangi.
Pande hii stuff.
Yeah, mi ni mkulima wa bangi, greenhouse nini.
Ganja farmer.
Ikiwa tituambiwe, yes, hii ndio value yake, nini nini nini, na sasa hii imekubalika kuipanda.
Yeah. Yeah.
Niko sure wase wanaweza make dough.
Yeah.
Na ni kitu najua iko tu always on demand. Wase tu wanachoma tu.
Yeah.
Forever nyinyi mnaitumia, nyinyi mkitaka kutumia for research, hawa ni madawa, hawa wanatengeneza ile kitu ya vape.
Yeah.
Unaona itatoka products mob.
Sana.
Sasa hii kitu ni tukubali tu watu wachome. Unaona?
Yeah.
So I think hata itakuwa ni much more better. Watu hakuna kujificha, hakuna ku overconsume.
Hakuna kujificha, yeah.
Ati nachoma asubuhi tu ya siku mzima so najibomba. So inakuwa tu ni hii kitu kubalike. Juu kila wiki naonanga 10M, 20M.
Yeah, man. Yeah.
Hii bangi ina pesa. Na I think hiyo motivation huwezi acha kuiuse, kuipanda.
Hii bangi na pesa. Sure.
Lakini hii shamba watu hupanda, zinakuwa zimejificha wapi?
Zanga zimejificha, zinakwanga zimejificha sana huko kwa milima ama place tu, like inaweza kuwa ni plantation ya something else different, but sasa hii stuff iko huko katikati, si place inaonekana.
Hiyo ni bangi mob. Na watu wasisnitch. Oh, katikati. Shit. So hata kama umepanda mahindi pale katikati ndio unajua milioni zangu pale na mzee akwambia ni aje, nipe tu miezi 2. Kuna kitu nangoja. Kwa unajua ukiharvest uikaushe, utakuwa mafutani mbaya.
Yeah.
But anyway, wanafaa kukubali bangi. Bangi saizi pia wase vile wanachoma mtaa iko on high sana. Nilikuwa nakaa mtaa, niko tu kijani tu. Niko kwa balcony nasikia jo hiyo aroma hapa. Mzee anachoma huko, mwingine huko, mwingine juu yangu.
Yeah.
Niko like hey. Yani open, mzee anaenda tu kwa balcony anakiwasha. Huwezi uliza mtu.
Yeah, akupate.
Unajua hapa chini ni road. So hata wasenya anapita tu anasikia hiyo harufu. Huwezi uliza mzee, mtu mzee anachoma tu.
But then hata siku hizi watu wa kitambo jo ukisikia like kama unachoma watu walikuwa wanakuangalia in design weird, eh? But sasa ni normal.
Sasa akwambia nichome.
Yeah.
Hapo kunanga hata. So I think penye imekufika pia itabaki tumeikubali tu.
Yeah.
Ni legalize. Pia acha kuficha ficho sana na kuwekwa in conditions zenye si fiti.
Legalize. Yeah.
I think pia
Kuna MP fulani alikuwa ameipush sana, rest in peace Ken Okoth.
alikuwa ameipush.
Alikuwa amepush sana hiyo legalization of marijuana. Wanasema inatibu so many magonjwa kadhaa, but unfortunately, yeah, akasonga kabla hiyo kitu iende through.
Hapo ingeweza. Hapo ingeweza tu. Juu I think pia juu ya hii kuwa haijakubalika nashuku kukausha na kaushanga na jua mana ma chemicals. Juu saa zingine unaweza pata
I think ni jua hiyo stuff waga organic deadly sana.
isi lose value. Isi lose value. Juu the more inashika the more yako ina nini.
Isi lose value, hakuna chemical. But then that hiyo ndo ina separate from the cigarette. Unacheki fegi iko na chemicals, ile ni kitu pure, so the only effects inaweza kuwa like okay, kuinhale smoke, it's not healthy after long exposure, of course itakuletea mashida, but sasa unacheki ni smoke haina chemicals.
Ni smoke healthy.
You can't say healthy, but haina chemicals.
Yeah.
So ya fegi iko na chemicals, so hizo chemicals zina fasten the effects, yeah.
With time zina nini.
Unapata msana choma fegi, effects zina come faster sana. Yeah, man.
Lakini na huyu Ruto ati haiwezi.
Ah, si ajifanya mse wa church.
Haiwezi.
So itakuwa noma.
Zote ingekuwa ni biz fit. Mimi ningekuwa yeye ningeinvest hapo.
Yeah.
Niikubali na nitengeneze the first nini wingi sana.
Sasa huyo ana invest kwa vitu hazitusaidii, ana invest kwa vitu zinamsaidia, zinambenefit yeye, but not the Kenyans.
Manze vitu. Alafu kuna wengine walibambwa.
Yeah, kuna I think ilikuwa yo one guy, yeah, sidhani kama ilikuwa group as per the research, ilikuwa tu msee moja along Mombasa, pia place inaitwa Shalom. Pia ameshikwa na inaitwa elephant tusk.
Shalom Brothers. Elephant Tusk.
Yeah, za mita kadhaa. So yeah, 7.5 m.
Seven, I think 7.5 hapo. So, hizo wasee wanatoa wapi pia? That means kuna elephants. Elephant tano. Nini tusk tano. That means umemada elephant kama sita. Tatu.
I think zoo grow tena.
Ziugro tena?
Yeah.
Oh, so si lazima muimade, mnaikata tu.
Si lazima muwe, but sasa shida ni mtaishikaje kama iko live.
Oh, hiyo ndio shida sasa.
Hiyo ndo noma,
So unless ama mko mlidunga staff ya kulala,
but sasa hiyo it's possible, but still and I feel watu wa game wanajua kuongea na hizi.
lakini yeye mko invested aje?
Wewe huwezi toka hapa umejihami na all the necessary weapons unataka ati unaenda kukata.
Animals. Atunaenda kukata nini tusk huko.
Lazima kuna inside job.
So zikikatwa hu grow.
Ambia yeah, zo grow tena.
So by then nikaa tu za ng'ombe.
Yeah, kama za ng'ombe, yeah, they grow again, but to extreme cases wasee wanaweza iangusha ndio wakate.
Oh shit. Si hapo msee mi uikate. So hiyo ndio ilikuwa nini kitabu ni tuangushe tukate.
Hiyo ndo wildlife trafficking.
Na ni noma globally hata kutravel na hiyo kitu, I think hata authorities airport watakushika.
So sasa huu na hizi task ni ngori. Eh, watakushika nini? Baadhi hakuna place wanakubali kuzinini.
Yeah.
So huyu alikuwa ni maybe kuzituma by sea.
By sea cargo, yeah.
Ish.
It's easy actually to move such illegal items by sea other than airport.
Airport kuna mascanning mob na nini.
Airport kuna a lot of scrutiny sana.
Eh.
But pale ikishakuwa cleared, imewekwa hapo container, imepigwa seal yake safi.
Hivyo. Na ushaguzishwa deposit yako.
Bana.
Baadhi juu hizi ni vitu za black market huko.
Yeah, black market.
So unapata usha confirm ndio hiyo cargo inakaa.
Na I think
Guzisha yangu.
hizi stuff, hata hizo bangi hushika, si ati inakuanga tu just like random inspection, then you, like coincidence na mnasimamisha gari, mnapiga inspection, waga hawa si waga wako tipped, anaambua truck fulani. So I believe ni deal goes imeenda south, yeah, so una snitch.
Kienda south.
Hata hii story huu madha alishikwa UK, ametoka si madha alikuwa nani, huyu boy Oscar Santos.
Ah. Oscar? Oh, Santos.
Ndio, Santos.
Huyu wa cocaine.
Ilikuwa tu kule ndo hawakucheza, wangecheza vizuri na authorities huko, 'cause it's not the first time.
Ingekuwa ameingia fit.
Kwa hiyo story pia inasemekana huyu boy kwa ashai kuja Kenya before, akakaa siku kaa 4 pia akaingia tena, so nakaa tu ni deal pia ilienda south.
Akarudi mko hivyo south akabambwa.
So hizi stuff zote waga tu ni mse amerusha wengine alafu anasetiwa.
Na juu hizi amku uende kunini task.
Hata hizo mabangi nini, hizo tu ni setup.
Ni wa setup tu.
Yeah.
Shatuambia mkupata task this time na sisi tunajua mlipata.
Yeah.
Na si wana nini. But si kama hizo vitu grow unaweza kaa hapo kwa game park sana. Wewe unajuanga tu. So unatafuta tu hiyo dawa tu unazidunga, alafu unakata, unajua ita grow.
Itagrow tena.
Unatafuta market ina move.
It's possible.
So manze business ni mingi, shida ni DCI akiana.
DCI ndo anaingilia kati, but wase wapige biashara safi. Waache hizi biashara haramu.
Haram. But na ukiipata tuseme unajua kuna kitu naweza discover, naweza make nayo do. But sasa nikiangalia Kenya haiko wajai classify anywhere. Si kwanza niipige alafu akinishika ndio kwa nini makosa? Kwanza uangalie tuseme anything, tuseme kama nini?
Nini? Aha.
Tuseme si fraud. Wewe upate tu certain way ya kumake do online, unaona? Una make do yako safi. Lakini Kenya hatujai classify kama makosa. Unaona? Tuseme kama online nini gambling saizi waliweka. Kitu tu kidiscover ka kitu tu unaanza tu kufanya.
As long as it's not against the laws, na kuna international laws pia.
Na umizi msee. Sasa hiyo ndio shida international laws. Juu unaweza fanya yes, una make dough from other people wako place ingine, wala sasa wakukujie.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe umeviolate international laws. But hapo ndio ngori iko.
Yeah.
Na Kenya kujificha ni shida.
Sana.
Ndio M-Pesa mostly unapata kwanza hii kitu ya M-Pesa Global ndio inaingia hapo watakujia.
Hizi unaona hizi stuff ya anything that you require to register. Kama ni SIM card una register.
Ni hivyo na nini? Wanakukujia penye huko.
But this I think huwezi uziwa SIM card sio registered.
Huwezi zuiwa.
Ukinunua lazima uregister to activate.
Lazima hata upigwe picha.
Walai, si kupigwa picha.
Wallahi lazima upigwe picha.
Kwa nini upigwe picha?
Picha yako sisi wana kuregister.
Why?
Siku hizi unapata kuna kastaff kana kakaa ATM.
Oh, ile unaambiwa simama hapa, songa hivi, songa nyuma, kuja mbele.
Nakwambia niache acha nipige picha. Kuna kio kistaff inakaa ile ATM. Anakupiga picha, analeta details zako. Hawezi kupatia SIM card unregistered.
Oh yeah, so hapo sasa ndio.
So yao siku hizi wamekaa.
Yeah, 'cause I think kuna time kulikuwa na hiyo mass registration, 'cause wale wasi walianzanga walibuy masimu kitambo, wanajua hizo story.
Oh, bado kwa
Ulikuwa una buy tu na like there's no registration, una activate tu na bwaga credit ya pesa fulani, do this, itakuwa fiti.
una activate unaenda.
Ayo, by the way, siku hizi mambo imechange. Siku hizi unakujua penye huko.
Bana.
Kuna kujificha. Ukicheki pia Willis Raburu, kuna siku msee amepita na tenje yake. Alafu unajua kuna vile nilikuwa najua kuset kwa Samsung yangu fulani, ukitry kuattempt tu sijaiseti, nitaiseti.
Yeah, hiyo. By the way, umeseti kwa nini yako? Seti bana, seti bana.
Ukiweka the wrong pin once inapiga picha, alafu inapiga picha na kamera ya nyuma na ya mbele. Unaona? Unajua saa naitoi flash ama sauti. Ukiweka tu the wrong pin once inapiga. So hata uiguze vibaya na fingerprint inapiga.
Yeah.
So hiyo kuna siku nimeweka mahali na charge.
Yeah.
Mzee fulani akakaa, sijui alikuwa fani na akaiguza ikampiga picha. So ikipiga picha inatuma kwa email.
Kwa email.
So hata mimi nilina nikapata picha yake nikashindwa, huyu mzee aliguza simu yangu. The only way inaweza kupiga hii picha ni ukiiguza.
Ukigusa ya.
Uenter wrong pin ama wrong pattern itakupiga.
Yeah.
But then nikakuwa like hiyo picha nitairudisha tena. Iko fiti sana by the way.
Ni fiti, ni fiti, yeah.
Juu mzee unajua maybe iko.
Iko available kwa iPhone?
Haiwezi kosa. Mzee vile anachukua kijistruggle struggle hivi inampiga picha na inapiga nyuma picha.
Yeah.
So itakutumia zote mbili. I think location haikuwa inatuma unless ikuwe data ilikuwa on. But hiyo itatuma picha either kuwe online ama offline.
Yeah, na ikishatuma picha, it's enough with the picture cause biometrics, yeah.
Inakutumia picha. Ni hivyo. Juu nilitoa picha yako. Huyu mzee ndiye amepita tenje yangu. So I think huyo mzee vile alipost, hiyo ni nika trend trend walipata huyo mzee.
Yeah.
Ati home, family, jina zake, kuenda akachukua tu tenje.
Na nani after it's just within a span of one week Abeli akafanya mbaya pia.
Akaambia behave.
iPhone Pro Max yake ikaenda 16 Pro Max.
Ai, shit. Ilienda wapi?
Yeah.
Alikuwa na Land Rover, alikuwa wapi?
Alikuwa KU, alikuwa tu no, alikuwa tu kiwalk ana run. Huko na hiyo joke Njugush alipiga.
Shit. Zi.
Amevaa ma headphones sijui zinaitwaje, anasikiza tu hapo ma
So ni kuliendaje?
akiwa hii kitu.
Kasnachiwa.
Alisema maboy alitokea tu out of nowhere.
Ile tu aha.
Kisu hapa. Alafu I think hiyo area ya KU kuna morgue, kaambwa morgue ni ile pale.
Shit. Tunaweza kumalizia tuingize mwili.
We
Nasema tutakimbiza mwili.
usipo cooperate utalala tu kwa fridge.
Tutakimbiza mwili pale.
Tutakimbiza mwili ile face yake tu kama tutakimbiza mwili sasa.
Tutakimbiza mwili pale. Shit. So lakini hawakumdunga.
Jugu hakumduga, alichukua alafu akachukua tu akapora mse alikuwa nyuma yake. So
Kuna msee mwingine pia alikuwa nyuma yake anaona tu.
mzae alikuwa hapo nyuma yake pia ni kikosi huwezi bishana nayo, alafu ako na hizo madaga bigibigi.
Sasa mimi ningewacheki ni. Ya sasa huyu mwenye niko nyuma zi.
Aende. So kuna wale anapiga operation na kuna wengine wako huku kando kando.
Shit.
So alienda na kila kitu.
So lakini hiyo sasa umeiba hiyo simu utafanya nayo nini?
Cause itafungwa tu ya ukanda unlock it, ya hata ilock.
Huwezi unlock. Hata ilock. Unaenda tu kwa nini account yako unailock. Nyinyi hamwezi access.
Kabisa. Design hata iwezi unlockiwa, inakuwa tu ni useless.
Yeah. Hizi hata spare parts, screen ukiweka kwa simu ingine haifanyi.
By the way, yangu nilifanya hivyo second time, imenipiga hasara pia by the way.
Na screen haifanyi.
Ukiweka screen yenye si genuine, simu yenyewe inakwambia, alafu zile pattern unajua ya iCloud, like ukireplace na screen genuine ita read.
Aha.
Yeah, but sasa ukiweka na screen si genuine ina read as a different device.
Ah, cheki.
Yeah.
So,
So inakuwa ni noma technology.
but hata chukueni do, nyishieni, simu achaneni nayo.
Yeah.
Jota ikatrakiwa tena alafu. Unajua pia kuna ile nye location zako umeshare na mtu location. So unaweza tu iona.
Yeah, yangu nilikuwa nimeset yangu hivyo.
Jua ameshindwa kuunlock, unashare hivi.
Inajua home, like pia kuna msee wa emergency contact if anything hivyo,
Aha. Oh, ile ya kufinya mara, ukifinya mara tatu.
na iko na ikizimia hapa naweza itrack cause iko na last location mahali ilipotelea, so it's easy.
Pale ilipotelea. Ah, so hata akichukua ende nayo, please wataizimia unaweza itrack.
Mahali itazimia tu nitaona itanitumia. Actually nilikuwa na iPhone mbili, so ilikuwa inatuma kwa hiyo ingine. Yeah.